Wao katika kaunti ya Migori wanataka serikali kuwawezesha kupata matibabu yanayohusiana na selimundu. Wazazi wengi na walezi hao wamesema hawawezi kupata huduma bora kwa sababu ya kutokuwepo kwa huduma muhimu wanazohitaji, huku gharama ya matibabu ikiwa ghali mno. Mwanahabari wetu Hilary Okeo kutoka kaunti ya Migori alihudhuria warsha ya wagonjwa hao wa selimundu iliyoandaliwa na maafisa wa Wizara ya Afya katika kaunti hiyo.
Kwa miaka mingi sana wagonjwa wa selimundu katika kaunti ya Migori wamejipata katika njia panda. Hii ni kwa kukosa matibabu thabiti na madawa halisi ya kulemaza ukali wa ugonjwa huyo mwilini. Kulingana na takwimu iliyotolewa na idara ya afya kaunti ya Migori, zaidi ya wagonjwa 1400 wanaugua ugonjwa wa selimundu katika kaunti ya Migori.
Currently we are having 1,453 persons who are living with sickle cell, and today we are hosting 230 of them here, just to understand their journey with sickle cell and also to understand the challenges that they face on daily basis.
Kutana na Lucy Alogo ambaye ameugua ugonjwa wa selimundu kwa miaka 35. Lucy anaeleza masaibu ambayo anapitia kila uchao.
Discrimination imekuwa and it is still there. It is still there. Because kuna watu wale wana believe ukishika mtoto wangu umempatia ugonjwa. Akitumia kikombe umetumia, umempatia ugonjwa. At times unafika kwa hospitali hamna damu. Saa zingine utafika hizo madawa mnatibiwa nayo hamna. Saa zingine you have NHIF card, it can't cover kila kitu. Kuna test zile tunafanyia, it can't cover. So we need help.
Familia ya wagonjwa hawa wa selimundu wanaeleza changamoto ambao wanapitia kila siku, na hii imewalazimisha kutenga fedha zaidi ili kukidhi mahitaji ya wagonjwa hawa.
Saa zingine umeambiwa utumie a lot of fruits. Pale nyumbani ushago, unajua hizo fruits haziwezi patikana, lakini ukipata inakuwa bei ya juu. Sasa inakuwa ngumu. Aina ya chakula huko nyumbani maisha pia ni ngumu. Kupata chakula yenye inaweza wa maintain pia inakuwa ngumu. Si kazi rahisi sana.
Katika matibabu ya ugonjwa ya sickle cell imekuwa gharama zaidi. Bei ya madawa yenye tunatumia kupunguza ule ukali wa maumivu imekuwa juu zaidi.
Wizara ya Afya katika kaunti ya Migori ikishirikiana na washikadau mbalimbali katika sekta ya afya humu nchini wameanza mikakati ya kuimarisha matibabu ya ugonjwa huu katika kaunti ya Migori.
We now are working on an understanding, an MOU that will lead to the establishment of a clinic, will lead to empowerment of our CHVs so that they know how to reach out to affected.
We want to come here to create awareness, create support groups, and partner with them in terms of matters of linkages, in terms of attending clinic, who should go to which clinic and at what time, and how caregivers should also be supported in a way that their children get care and support.
Licha ya changamoto mingi ambazo wanapitia wagonjwa hawa wa selimundu, wako na matumaini ushirikiano huo utazaa matunda. Wito sasa umetolewa kwa washikadau mbalimbali, serikali kuu na hata wanajamii kutobagua wagonjwa hawa wa selimundu.
Hii ugonjwa ya sickle cell iwe na sauti kila mahali. We want to live in a county, a country, community that we can say, I have sickle cell, but sickle cell doesn't have me.
Kutoka kaunti ya Migori, mimi ni Hilary Okeyo.